Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Unataka kitu gani zaidi ya hicho?
Yes.
Unataka baraka gani zaidi ya hizo?
Amen.
Unataka ushindi gani zaidi ya huo?
Amina.
Ushindi wa leo ni kubarikiwa popote tuendapo.
Yes.
Ushindi wa leo ni kupona magonjwa tulionayo.
Amen.
Ushindi wa leo ni kufunguliwa katika kila hatua.
Amen.
Hakuna kukaa kwenye kifungo tena.
Amen.
Hakuna kukaa kwenye maonevu tena.
Kwa jina.
Neno la Bwana likamjia kusema, sema na watu hawa, tabiri juu ya mifupa hii.
Ehe. Amina. Amen.
Hii mifupa lazima itoke mavumbini, itoke mavumbini.
Amina. Yes.
Natamka katika ibada ya leo, kuna watu wanatolewa mavumbini hapa.
Ya leo.
Kuna watu wanakwenda kuinuliwa.
Amina.
Walionekana kama wamekufa, walionekana hawana pumzi ndani yao, lakini pumzi inakwenda kuingia kwa kupitia neno, kwa kupitia amri.
Ehe. Ndio. Hey. Neno. Amri.
Bwana akishasema, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuchelewesha, hakuna wa kusema hapana.
Sema. Hakuna. Yes. Hakuna.
Akishasema ndio, imeshakuwa.
Ndio.
Kwa jina la Yesu, piga kelele ya ushindi.
Amen. Ooh.
Wangapi wako tayari kutoka mavumbini?
Tupo tayari.
Wangapi wako tayari kutoka kwenye vifungo?
Nipo tayari.
Wangapi wako tayari kutoka kwenye sehemu ya kufungiwa?
Yes.
Leo ninatamka kwa ajili yako.
Amen.
Leo ninatoa unabii juu yako.
Yangu.
Kila kifungo walichokitamka juu yako kinaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila mpaka waliokuzungushia, huo mpaka unaenda kufunguka, unaenda kutanuka, unaenda kuongezeka.
Yes. Ndio. Ay, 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 ay.
Sema amina mbele za Bwana. Hausemi amina kwa sababu umezoea kukaa zizini, lakini leo nakamata kamba waliokufungia, hiyo hiyo kamba na kuvuta nayo.
Amina. Hey. Leo. Ay, ay, ay,
Kama walikuleta hapa kwa kamba ya magonjwa, huo kamba ya magonjwa ndiyo kifungulio chako, ndiyo kifungulio chako.
Amina. Yes. Chako.
Ulikuja hapa kwa shida gani?
Ehe.
Hicho kilichokuleta ndiyo shida yenyewe ambayo nitaitumia hiyo hiyo kukutoa mavumbini kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Yenyewe. Ehe. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanaelewa?
Amina.
Wangapi wanaamini?
Amen.
Hapa nataka watu wanaoamini.
Yes.
Ukishaamini inaenda kutokea, inaenda kufanyika, inaenda kupokea.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Ibrahimu hakuoji amri, amri ilivyotoka tu akajikusanya, akaanza safari kuelekea kusipojulikana.
Ibrahimu. Ndio. Ehe. Ndio. Safari. Julikana. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema e Bwana Yesu, amri yako imeshatoka juu yangu, najisalimisha mbele yako, naomba kuanzia leo nipate kufunguliwa, nipate kuwa huru, natoka kwenye kila kifungo nilichokizoea, eneo lolote la mazoea, natoka leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana Yesu, Amri yako imeshatoka. Najisalimisha. Naomba kuanzia leo nipate kufunguliwa, nipate kuwa huru, natoka kwenye kila kifungo nilichokizoea, eneo lolote la mazoea, natoka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Piga kelele ya ushindi.
Amen.
Kaa.
Amen.
Unajua zizini ni mahali palipozoeleka, ni mahali ulipopazoea, yani hauoni sababu kwa nini nitoke, kwa sababu kule zizini napo kuna maji kidogo, kuna chakula kidogo, kuna hatua hawakuachi ukafa njaa, wanakulisha tu ili usife.
Yes. Amen. Yes. Amina. Yes. Amina. Amen. Amen.
Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini kuna limitations nyingi sana.
Yes.
Leo Mungu akutoe kwenye mavumbi ya zizi la ukoo, zizi la familia.
Amen. Yes. Amen.
Haya ni mambo ya kiroho, ni lazima ujaribu kurelate nayo ili uweze kuelewa.
Amen. Yes. Amen.
Mtumishi wa Mungu anapoambiwa tamka unabii juu ya mifupa, maana yake hiyo mifupa haitokaa tena kwenye nini?
Amen.
Kwenye mabonde,
Amen.
kwenye mazizi.
Yes.
Hebu tuendelee msomaji.
Amina. Mstari wake wa 5. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya: tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen.
Amina.
Hebu sema amen.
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 Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Nanyi mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana.
Amen.
Toa amri juu ya mifupa hii
Yes.
ili ipate kuishi.
Amina.
Maanake ni mifupa ambayo maisha hakuna.
Hakuna.
Kuna maeneo ndani ya maisha yetu hakuna maisha.
Ni kweli. Hakuna.
Inawezekana ni upande wa uchumi, hamna maisha.
Yes. Hakuna.
Inawezekana ni upande wa ndoa, pamekufa, pako hoi, pako chini, pako bondeni.
Amen. Yes. Amen.
Inawezekana ni eneo la afya yako, unaona kabisa hapa nimelazwa bondeni, nimeshashushwa mabondeni, nimeshashushwa mavumbini, nahitaji maisha,
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
nahitaji mtu atamke maisha juu yangu, nahitaji mtu atamke maisha juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya uchumi, juu ya biashara,
Amina. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
juu ya kazi zangu za mikono.
Amina.
Nani wa kutamka?
Amen.
Nani wa kutamka maisha juu yako?
Amina.
Nani wa kuweka pumzi juu ya ndoa?
Amen.
Lazima mtu apewe neno, na leo tumepewa neno juu yako kwamba nije nitamke uhai, pawepo na pumzi ya uhai.
Amina. Yes. Why? Hey.
Akamwambia toa unabii, mifupa ipate kuishi.
Ndio. Yes.
Hebu tuendelee process ya kutoa unabii.
Amina.
Ndio.
Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa.
Kama nilivyoamuliwa. Hajatoa unabii kwa matakwa yake binafsi, bali ni kutokana na amri. Sema amri.
Amri.
Sema amri.
Amri.
Amri ya ajabu ikishatolewa, it doesn't matter kwamba wewe ni dry bones.
Yes. Amina. Ehe.
Lazima ikitamkwa, mifupa itapata nyama, mifupa itapata damu, mifupa itapata uhai, mifupa itapata pumzi.
Yes. Amen. Amina. Uhai. Pumzi.
Ndio umuhimu wa kujua amri za Mungu juu ya maisha yetu.
Amen.
Amri ya Mungu haiji kwa mawazo ya kibinadamu, inakuja kwa neno la Mungu.
Amina.
Hapa ninapokufundisha neno la Mungu ni amri zinapita, amri zinapita ya kwamba mwachieni huyu mama, mwachieni huyu dada kutoka kwenye matatizo yake, kutoka kwenye maumivu ya tumbo mwachieni, kutoka kwenye maumivu ya presha mwachieni.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Wanapokuachia ndio unatoka kwenye kifungo.
Amen.
Toka kwenye maumivu ya bawasiri, wanaachia bawasiri, inanyauka yenyewe.
Amen. Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Kwa nini usiseme amina Yesu akufungue? Kwa nini usiseme amina ili upate uhai?
Amina.
Amen.
Soma.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu.
Ndio. Mshindo mkuu.
Amina.
Ndio.
Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana.
Tazama. Tetemeko la nchi, Ikafanya nini?
Ikasogeleana.
Mifupa. Baada ya neno la Mungu mambo yakaanza kubadilika.
Amen.
Tetemeko na mshindo mkuu, mifupa ikasogeleana. Leo mambo ya ajabu yanatokea kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Chochote walichokikausha wanakiona kama hakifanyi kazi.
Yes. Amina.
Walikausha kila eneo, kila upande.
Yes. Amina.
Hicho hicho walichokikausha kitasogeleana, kitaanza kupata nguvu.
Amen. Yes.
Utaona maajabu ya Bwana.
Amen.
Tamka amina upate kuona ishara.
Amen.
Ishara hizi zitaambatana nao waaminio.
Amen.
Ishara zinaambatana nao waaminio.
Waaminio.
Amina.
Wewe ukishaamini tu, ishara tayari zinaanza kujidhihirisha kwenye maisha yako. Yaani hili neno hata kabla sijamaliza tayari limeanza kufanya kazi.
Amen. Yes. Amen.
Tayari unasikia hali ya kubadilika kwenye mwili wako.
Amen.
Kama uliingia hapa na uzito fulani, ule uzito linapotamka uzito unakimbia, uzito unachomoka, amani inaingia ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Ulikuwa umekata tamaa wakati unapanda ngazi, lakini saa hii, oh, Yesu amenipaka mafuta ili nikutangazie habari njema, ili
Amen. Yes. Yes. Yes.
Amina.
nikutangazie kufunguliwa kwako, ili nikutangazie mwaka wa Bwana, mwaka uliokubaliwa.
Amen. Wa Bwana uliokubaliwa.
Sema amina kama unakubali.
Amen.
Ndio.
Amina.
Amina. Mfupa kwa mfupa mwenzie. Mstari wa 6. Nikatazama, mstari wa 8. Nikatazama Kumbe kulikuwa na mishipa juu yake.
Yes.
Nyama ikatokea juu yake.
Yes.
Ngozi ikafunika juu yake.
Ndio.
Lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Pumzi ilikuwa bado haijaingia.
Amen.
Yaani kuna process ya wewe kutoka mavumbini.
Amina.
Kuna hatua utazipitia.
Yes.
Sio kwamba ni leo tu unatoka zizini moja kwa moja. No.
Amen. Yes.
Neno linapotamkwa, anza kulifanyia kazi.
Amen. Amina.
Anza kulifuatilia.
Yes.
Anza kupambana katika hatua za maombi.
Amina.
Anza kujenga imani yako, Mungu akupandishe.
Amen.
Anza kuimba, anza kuomba, anza kukesha.
Amen.
Anza kufunga.
Amina.
Haya yote ni process ya wewe kufunguliwa.
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu, kama unanisikia sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mifupa ikapokea nyama, nyama damu, damu ngozi, lakini hapakuwa na pumzi.
Amen.
Tumalizie, endelea.
Mstari wa 9. Ndipo akaniambia, Tabiri.
Akakwambiaje? Tabiri tena.
Utabirie upepo.
Tabiria upepo.
Mwanadamu. Akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi.
Mungu anasema na upepo.
Njoo.
Njoo.
Kutoka pande za pepo nne. E pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa.
Waliouawa.
Wapate kuishi.
Kumbe hawakufa wenyewe. Walikuwa wamefanya nini? Wameuawa.
Amen.
Hata kama waliua maisha yako kwa njia yoyote ile.
Yes.
Lakini leo tunaweka pumzi.
Amina.
Kama waliua uchumi, waliua kazi.
Amen.
Waliua biashara, waliua ndoa.
Amen.
Waliua matarajio yako.
Yes.
Waliua mipango yako ya muda mrefu.
Amen.
Leo ninatamka pumzi ya uhai.
Yes.
Pumzi ya uhai inaposhuka, hautakaa katika hali ya mauti.
Amina. Amen.
Hautakaa katika hali ya kukata tamaa.
Yes.
Hautakaa katika hali ya kifo.
Amen.
Hawa waliouawa watakuwa hai katika ibada ya leo.
Yes. Amen.
Bwana wa majeshi, Mungu uliye hai, natamka uhai juu ya watu wako.
Yes. Amina.
Natamka pumzi juu ya watu wako.
Napokea.
Na utamkia upepo uhai.
Yes.
Na utabiria upepo juu ya maisha yao.
Napokea.
Yeyote aliyekanyaga katika ibada ya leo, natamka uhai juu ya maisha yako.
Yes. Napokea.
Natamka uhai juu ya hatua zote unazopitia.
Yes.
Natamka kufunguliwa kwako kuanzia leo.
Amen.
Hautakaa tena hali ya mauti.
Amina.
Hautakaa tena hali ya kuonewa.
Amen.
Hautakaa tena hali ya kifungo.
Yes.
Hautakaa tena hali ya kukata tamaa.
Hakuna.
Kuna watu wana ndoto za kulala makaburini.
Yes.
Kuna watu wana ndoto za kulala mavumbini.
Amina.
Kuna watu wanaota ndoto wanakula vitu.
Vitu.
Yeyote anayekulisha vitu anakulisha mauti.
Yes. Amina.
Natamka leo upepo uje juu yako.
Uje.
Upepo utakulisha uhai.
Ay, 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 Yes.
Upepo utakulisha nguvu. Ninapotamka hapa, naona wakitawanyika, naona wakisambaratika.
Ndio. Ay, ay, ay,
Wale waliouawa leo wanapata uhai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Ay, ay, ay.
Piga kelele ya ushindi.
Amen. Woo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanasikia amani?
Amen.
Wangapi wanasikia uhai unaingia?
Amen.
Wangapi wanaona uhai unapenya?
Amina.
Uhai utatembea kwenye mishipa ya damu.
Yes.
Uhai utatembea kwenye misuli.
Amen.
Uhai utapita kwenye ubongo.
Amina.
Uhai utapenya kwenye miguu yako. Kila eneo walilolifunga, natamka kwa mamlaka ya Yesu pekee.
Ehe. Ay, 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 ay,
Natamka kwa amri ya ajabu ya kwamba umeshafunguliwa, ya kwamba pokea pumzi ya uhai.
Yes. Amen.
Pumzi ikishapokea, Ayubu anasema utatoa amri na zenyewe zitadhihirika.
Amina. Amen.
Utatoa neno, na hilo neno litatimia.
Litatimia.
Maanake amri ya Mungu haina wa kupinga, haina wa kuzuia, haina wa kuharibu.
Yes. Hakuna. Hakuna.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitu cha ajabu kinatokea kwa Daudi.
Amen.
Wakati yuko maporini, wakati yuko mazizini, wenzake wako nyumbani wanafanya ibada.
Ndio. Ibada.
Ibada inagoma, mafuta ya miminiki.
Amina.
Mpaka aletwe Daudi hapa.
Amina.
Daudi anapoletwa, amri ya Mungu ikasikika masikioni kwa Samueli.
Letwa. Samueli.
Akamwambia, huyu ndiye niliyemchagua, mtie mafuta.
Amina. Mafuta.
Nasema leo wewe umeteuliwa na Bwana.
Yes.
Na amri ya Mungu imeshakuja juu yangu.
Amen.
Nitakutia mafuta.
Amina.
Haya mafuta nitakayokuwekea leo, wachawi waliokufunga, maadui waliokutesa, waliokuonea, watakiona cha moto.
Yes. Ay, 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 Ehe. Ndio. Amen.
Watakiona cha moto.
Cha moto.
Nasema kuna kusanyiko la wazee.
Wazee.
Haleluya.
Amina.
Wakati Samueli anafika nyumbani kwa Yese, maandiko yanasema wazee wa kijijini walikuwepo kwenye ibada, Wanabana, wanazuia kijana abaki huko huko mazizini.
Yes. Wa kijijini Walikuwepo. Hey. Zuia. Ehe.
Alipofika muda, wakati saa imetimia, Bwana akamwambia hawa wote hapa hakuna kitu.
Ndio. Hey. Hakuna.
Yupo kijana mwingine yuko mazizini.
Mwingine Mazizini.
Natamka leo utatolewa mazizini kwa jina la Yesu.
Amen.
Alipotokea yule kijana, Bwana akasema neno kwa Samueli.
Amina. Yes.
Huyu ndiye, mtie mafuta.
Amen. Tie mafuta.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Christopher, nitafutie ile andiko. Endelea pale, endelea pale ulipofika.
Amina. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasemaje?
Basi nikatabiri
Nikatabiri
kama alivyoniamuru.
Kama alivyoniamuru.
Pumzi ikaingia.
Pumzi ikaingia.
Wakaishi.
Wakaishi.
Wakasimama kwa miguu yao.
Kwa miguu yao wakasimama.
Jeshi ni kubwa mno.
Hebu piga kelele ya ushindi.
Amen.
Piga kelele ya ushindi ukiwa na amani.
Amina.
Nasema utasimama kwa miguu yako.
Yako.
Walikuangusha mpaka unafikia kipindi unalala njaa.
Hey. Ni kweli.
Unakula mlo zero.
Hey.
Unaingia kwenye mafungo bila kupenda.
Kabisa.
Lakini ninapotabiri katika ibada ya leo, kuna watu watasimama hapa.
Ya leo. Hey.
Kuna watu watasimama kwa miguu yao.
Ipo.
Na Mungu ataonekana.
Amen.
Na Mungu atajidhihirisha.
Yes.
Na utaniletea ushuhuda hapa.
Yes.
Ibada ya Jumanne, nimeuona mkono wa Bwana.
Hey. Nimeuona.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Amen.
Ndio maana alipoanza Ezekieli akasema, mkono wa Bwana ukanijia juu yangu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kusimama kwa miguu yao?
Amen.
Wangapi wanahitaji Mungu awasimamishe kwa miguu yao?
Amen.
Mahali popote ulipowekwa chini mavumbini, Bwana atakuinua kwa miguu yako, utasimama.
Yes. Amen.
Na utamtukuza Mungu kwa sauti yako.
Amina.
Na utamtukuza Bwana wa majeshi ambaye yuko hapa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nisomee. Anzia pale anapoenda kabisa. Hiyo sehemu, hiyo story anapoenda kijijini.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 16. Kuanzia mstari wa kwanza nitashuka nayo.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli?
Kamwambiaje Samueli? Utamlilia Sauli mpaka lini?
Ikiwa mimi nimemkataa.
Nimemkataa.
Asiwamiliki Israeli.
Ananyang'anywa umiliki.
Ijaze pembe yako mafuta.
Yes.
Uende nami nitakupeleka kwa Yese.
Nitakupeleka kwa Yese.
Bethlehem.
Bethlehem.
Maana nimejipatia mfalme.
Mungu sikiliza neno. Kabla mafuta hayajamiminika kwa Daudi, Mungu anasema nimeshajipatia nani?
Mfalme.
Mfalme.
Katika
Lakini the boy yuko stili kwenye mazizi, anachunga nini? Ng'ombe na mbuzi na kondoo.
Amen.
Lakini Mungu huko anasema na mtumishi wake. Hawajuani hawa watu. Hawajawahi kuonana.
Amen.
Mtumishi anaambiwa kule alipo, nimejipatia mfalme.
Amen.
Hapo ulipo unaweza ukawa unajidharau.
Yes.
Lakini Mungu yuko very proud.
Proud.
Kwamba nimejipatia mtumishi.
Amina.
Kwamba hapa nina jembe.
Na jembe.
Kuna jembe ambalo bado halijaonekana.
Amina.
Kuna jembe ambalo bado halijalima, kuna sehemu kubwa ya kulima.
Amen.
Natamka juu yako wewe unayenifuatilia kwenye mtandao.
Amen.
Na wewe ni jembe hapo ulipo.
Amina.
Bwana akuguse, akumiminie mafuta, akuinue nafasi ambayo Mungu anaenda kukuweka.
Amen.
Nenda itie mafuta pembe yako.
Amen.
Uelekee.
Yes.
Uende.
Amina.
Nimeshajipatia mfalme.
Mfalme.
Huyu unayemwona wewe ni mfalme, sio tena. Acha kumlilia.
Amen.
Yaani hiyo tayari ni amri ya Bwana imeshatolewa.
Amina.
Amri ya Mungu haina tena kupinga. Hata mtumishi nikekulilia.
Amen.
Mungu akikukataa amekukataa.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Ndio maana baba mzee wa Yesu kuna wakati anasemaga wengine walishaandikiwa kuzimu.
Amen.
Wewe utahangaika nao. Lakini wao yani piga ua, galagaza.
Amen. Amen.
Ni wa kuzimu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio siri za utumishi.
Amen.
Naweza kawa naendelea na wewe hapa.
Amina.
Lakini Bwana anaambia, Bwana usimlilie huyo.
Amina.
Huyo nilishamkataa.
Amen.
Kwa hiyo inabidi tu tuendelee.
Amen.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikijaza
Kama vilivyo.
Kumbe ulishakataliwa. Nitaendelea kukupa tu maneno, siku zinasogea.
Amen.
Sema ninakataa.
Ninakataa kukataliwa Na Bwana.
kukataliwa na Bwana. Kwa sababu huyu Sauli alikuwa ndio bosi wake.
Amen.
Samuel.
Amen.
Kabla ya kufanya kitu anaenda, mtumishi nimiminie mafuta, nataka kwenda vitani. Anamiminia mafuta, anaenda kupambana na Wafilisti, anashinda.
Amen.
Kuna vita nataka kwenda, hebu niangalizie hali ya hewa ikoje, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Mtumishi anamwangalia anasema utashinda mtumishi.
Amen.
Saa ikafika.
Yes.
Saa ikatimia.
Ikatimia.
Bwana akabadilisha amri.
Amina.
Tokana na dhambi zilizokithiri za Sauli.
Amen.
Makosa yake yeye mwenyewe na Mungu anajuana. Mtumishi akaambiwa achana naye. Wewe tuendelee na kazi ya Mungu.
Amen.
Ndio maana unaweza ukawa unazubaazubaa katika utumishi, nikakubembeleza.
Amen.
Alafu baadaye sauti ya Mungu ikanambia, huyo
Amen.
unatwanga maji kwenye kinu.
Amen.
Utaona tu na mimi naanza kukuangalia tu.
Amen.
Ubarikiwe mtumishi.
Amen.
Wake nimeambiwa acha kumlilia huyu jamaa. Zizi hataki kutoka zizini.
Amen.
Leo unatoka zizini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Endelea.
Maana nimejipatia mfalme kati ya wanawe.
Kati ya wanawe.
Mstari wa pili.
Ndio.
Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua.
Akipata habari Itakuwaje?
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu.
Unaona changamoto za watumishi hizo? Yaani kuna mtu mwingine hataki umuombee mwenzie. Mbona unamwombea huyu apate mtoto, mimi hujaniombea? Mbona unamwombea huyu apate ndoa, mimi hujaniombea? Yaani mtu anataka, yuko tayari kukuua wewe mtumishi. Haleluya, unataka kujimilikisha.
Amen.
Mimi nafuata amri ya Mungu.
Yes.
Nafuata Bwana anachoniambia leo.
Amina.
Mwekee mkono huyu akazae.
Amina.
Mwekee mkono huyu akaolewe. Na kweli nikikuwekea mambo yanatiki.
Amina.
Mwenzako pembeni anakuonea wivu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli akisikia ataniua.
Amina.
Jamani, msiwaue watumishi.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 3. Ukamwite Yese aje kwenye zabihu. Nami nitakuonyesha utakayoyatenda, naye utamtia mafuta yule nitakaye mtaja kwako. Mstari wa 4.
Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu.
Ndio. Ndio.
Wakaja wazee wa mji
Unawasikia hao?
kumlaki
Wazee wa mji wakitetemeka.
wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani?
Washajua. Unajua hao wazee wa mji, they can see in the spirit.
Amen.
They can sense kwamba hapa hamna amani.
Amen.
Kuna jambo linaenda kufanyika hapa, sio la kawaida.
Amen. Amen.
Kuna mtu anatolewa zizini hapa.
Amen.
Kuna kijana wetu ambaye tumemkalia vya kutosha, tumemfunga vya kutosha.
Amen. Amina. Amen.
Hapa ninapoongea, wazee wa kwenu wanatetemeka.
Yes. Wa kwenu Ay, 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 Kuna amani.
Kuna amani. Nataka niwaambie kabisa waliokufunga maisha yako, hakuna amani.
Ndio. Hakuna.
Kuna uhaini.
Hey.
Tunaenda kupindua meza.
Amina.
Tunaenda kupindua maisha ya mtu hapa.
Maisha ya mtu hapa.
Tunaenda kupindua maisha ya kijana aliyeonekana kama hafai, aliyeonekana kama hakubaliki, aliyeonekana kama hawezi.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Lakini baada ya ibada ya leo, oh, maisha yake hayatakuwa ya kawaida.
Amen. Ay, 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 ay,
Tunapata mfalme mwingine kabisa. Sema amina.
Amen.
Wazee wa mji wakaja kumlaki, karibu mtumishi wa Bwana.
Hey. Ehe.
Welcome to our village.
Amen.
Kama wanyenyekevu hivi, kama watu, ukiwaangalia kama binadamu, lakini ni maharamia, wachawi wakubwa.
Watu. Hey. Haramia. Amen.
Wamefunga vijana wa mji, wamewaweka mazizini.
Amen. Amen.
Hawataki vijana wafanikiwe.
Amen.
Hawataki vijana waoe.
Yes.
Hawataki vijana wazae.
Amen.
Hawataki vijana wafanye biashara.
Amina.
Leo ninakwenda kufungua kila mlango uliofungwa, kila mipaka uliowekewa.
Yes. Yes. Amina.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, mipaka yote ya kijijini ifunguke kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kwa jina la Yesu.
Malango yote ya mji yafunguke kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Woo.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hapa nimekula dili na trafiki. Nimemwambia stopishe foleni watu wasikilize injili kwanza.
Amen.
Paka kuna mtu afunguliwe kwenye gari, ndipo foleni itaachiliwa.
Amen. Amen.
Piga kelele ya ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema au sio mwema?
Mwema.
Soma msomaji. Wanakusubiria ili waendelee na safari.
Mstari wa 5.
Ehe.
Naam. Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana zabihu.
Ehe.
Jitakaseni.
Jitakaseni.
Njoni pamoja nami kwenye zabihu.
Ehe. Kwenye zabihu.
Akawatakasa Yese na wanawe.
Na wanawe.
Akawaita kwenye zabihu.
Ndio.
Mstari wa 6.
Ndio.
Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu.
walipokuja, Eliabu
akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa.
Yupo hapa
mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Akamwambiaje?
Usitazame uso wake, wala urefu wake.
Chana na uso, Chana na urefu.
Nitarudia, wala urefu wa kimo chake. Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Moyo.
Mstari wa 8.
Yes.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli.
Ndio. Ya Samueli.
Naye akasema, Bwana akumchagua huyu, Mstari wa 9.
Akasemaje? wala sio huyu.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana akumchagua huyu.
Hakumchagua huyu.
Mstari wa 10.
Ndio.
Yese akawapitisha wanawe 7.
Ehe.
Mbele ya Samueli.
Ndio.
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Hao vijana saba wote wapo kwenye mfumo.
Amen.
Wako kwenye mfumo wa wazee.
Yes.
Wanakubaliwa na wazee.
Amina.
Lakini mbele za Mungu hawajachaguliwa.
Amina.
Usikubali kukaa kwenye mifumo ya kijiji, ya ukoo, ya kifamilia.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kwenye mifumo ya kifamilia unaweza kuonekana wewe ndio wa maana.
Amen.
Lakini kwenye mfumo wa Mungu, Mungu hajakuchagua, amechagua yule ambaye mnamuona hana maana.
Yes. Amen.
Ndiye mkuu, ndiye wa kutiwa mafuta.
Amen.
Kwa hiyo vijana saba wanapita mbele yake, lakini Mungu anamkataza, hawa sijawachagua.
Amen.
Hawa wapo kwenye mfumo wa wazee wa mji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mahali unapita watu wanaweza wakakukataa, lakini wewe angalia, je, Mungu amekubali? Bwana ananichukuliaje?
Amina.
Wanadamu wanaweza wakuchukulia tofauti, lakini kumbe Mungu amekukubali na anakuona ya kwamba ni mfalme.
Amen. Amen.
Anajua wewe ni jembe lake. Kuna wakati utakapo break out from the zoo, kutoka kwenye zizi,
Amen. Yes.
maisha yako ndipo yatakapojidhihirisha. Wote wataiona nyota ulionayo.
Amen.
Muulize Yusufu ambaye ndugu zake walijaribu kumfunga funga kwa njia zote, wasijue ya kwamba anayo ndoto.
Amina.
Mungu alishasema naye kwamba baadaye atakuja kuinuka na kuketi na wafalme.
Amen. Amina.
Pita pita kila eneo la chini.
Yes.
Lakini kama umepangiwa juu, watakuchelewesha tu.
Yes. Amina.
Lakini saa itatimia.
Yes.
Utainuliwa mahali unapotakiwa kukaa.
Ay, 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 ay.
Utakatishwa kitu unachotakiwa kuketi.
Amina.
Acha wakutupe mashimoni. Acha wakutupe gerezani.
Gerezani.
Gereza litakutapika lenyewe.
Imani.
Haliwezi kushikilia kitu cha kifalme.
Amina.
Mtu mwenye kitu cha kifalme ndani yake, hamna gereza hapa duniani linaloweza kumkamata.
Amen. Amina. Amen.
Hamna zizi hapa duniani linaloweza kumkamata.
Hakuna. Amina.
Wewe ni wa Mungu, ni wa Mungu tu.
Amen.
Sema amina upate kufunguliwa.
Amen. Woo.
Malizia sasa, gari zimeanza kusogea.
Mstari wa 11.
Ehe.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Akamwambiaje sasa? Wako hapa.
Kiulizo.
Kiulizo.
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Akasemaje? Bado mdogo wao.
Na tazama, anawachunga kondoo.
Tazama, Anawachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mstari wa 12.
Akasema hatutaketi mpaka atakapokuja. Maana yake waliendelea kuimba, waliendelea na maombi, waliendelea kubadilisha nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu, kwaya zikaitwa, maombi yakapigwa, hamna mtu kukaa mpaka Daudi afike hapa.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nasema ibada hii ya leo imeandaliwa kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Wewe uliyefika, umeletwa na Bwana ili tukutie mafuta, utoke kwenye mateso ulionayo.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Ndio.
Mstari wa 12.
Amen.
Naye akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Akatuma mtu, akamleta, mwekundu, mwenye macho mazuri, La kupendeza.
Bwana akasema, Ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Akasemaje? Ondoka, umtie mafuta,
Mstari wa 13.
Ondoka umtie mafuta, kwa maana huyu Ndiye.
ndiye.
Yes.
Amri ya ajabu inatolewa.
Amina. Amen.
Baada ya yeye kufika tu, neno la Mungu linakuja.
Amina. Amen.
Ondoka umtie mafuta, kwa maana huyu ndiye.
Yes.
Tuendelee.
Mstari wa 13. Ndipo Samueli akaitoa pembe yake yenye mafuta Akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Sema amen.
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 Simama juu sasa mahali ulipo, saa imetimia ya kwenda kukutia mafuta ili upate kupokea kile Mungu alichokuandalia.
Amen.
Mafuta haya yalikuwa ni mafuta ya kumtoa zizini na kumpeleka mahali pa wafalme.
Amen.
Haya mafuta yanapokudondokea katika ibada ya leo, uwe na uhakika lile vumbi lote la maporini, vizuizi vyote vya maporini, vya mazizini, vumbi la kichawi, vumbi la kijiji linaenda kukuachia, linaenda kutoka.
Ya leo. Yes. Amen. Yes. Vyote vya mapolini, vya mazizini, vumbi la kichawi, vumbi la kijiji linaenda kuniachia, linaenda kutoka.
Kama una magonjwa sugu, magonjwa ya asili yaliyokukamata muda mrefu, kuna roho za kukataliwa, roho za kucheleweshwa, roho za kuachwa mbali, roho za kuonewa, roho za kutengwa.
Yes. Amen. Yes. Amina. Cheleweshwa. Ndio. Amina. Yes.
Leo tunaenda kuzikataa, leo tunaenda kuzipangua.
Amen. Amina.
Yesu atajidhihirisha.
Yes.
Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Inua mikono yako kwa Yesu pekee.
Yes.
Inua mikono sasa. Inua mikono.